Aliyekuwa naibu wa chifu ambaye alifanikiwa kumaliza matembezi ya kilomita 354 kutoka Kabarnet hadi jijini Nairobi kutoka kama kutoa uhamasisho na kuchangisha fedha kukarabati uwanja wa Kabarnet alirejea nyumbani alikopokelewa kwa shangwe. Joseph Malatit kutoka kijiji cha Eron katika kata ya Salawa, Baringo ya Kati aliwasili kutoka jijini baada ya kukabidhi mapendekezo yake kwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom na Wizara ya Michezo, huku akiwa mwingi wa matumaini kwamba maombi yake ya kutaka ujenzi wa uwanja wa Kabarnet kuwa wa kisasa unakamilika kwa wakati ili kutoa nafasi kwa vijana kukuza talanta zao.
Basi mimi nashukuru nyinyi sana.
Malatit mwenye umri wa miaka 61, huku akiwahutubia waandishi wa habari katika uwanja huo, alisema hatua yake ilichochewa na ukweli kwamba ujenzi wa uwanja huo ambao ulianzishwa mwaka wa 2014 na aliyekuwa gavana Benjamin Cheboi ulikuwa umekwama baada ya shughuli za ujenzi wa ua na kutandaza mchanga kukamilika mwaka wa 2017. Afisa huyo wa kitambo wa utawala amesema hamlaumu yeyote kwa kukwama kwa ujenzi wa uwanja huo, ila anachodhamini ni kuona tu kazi hiyo ikianza tena haraka iwezekanavyo.
Sisemi nani aufanya kazi mimi. Mimi nasema resources katika Baringo ni chache ambayo haingewezekana kila kitu itengenezwe. Lakini kutembea kwangu basi, safari yangu ilikuwa nifike kwa Safaricom na State House.
Mwakilishi wadi maalum Elizabeth Kipsang alimpongeza Malatit kwa ukakamavu wake wa kubeba mahitaji ya wakazi wa Baringo ya kati peke yake bila kulalamika, akisema ni hatua ya kuigwa na viongozi wengine.
Tunataka ule waziri wa sports aweze kuwajibika ili kwamba stadium sisi tuweze kufanana na kaunti zingine.
Uwanja huo unatarajiwa kuwapa nafasi vijana kujishughulisha na michezo badala ya kukaa kitako, hali ambayo ingewafanya kujihusisha na vitendo visivyofaa kama vile matumizi ya dawa za kulevya.